Mara nyingi umejikuta una hali ya kusahau sahau. Wakati mwingine unaweza kuwa unaelekea upande fulani ukajisahau, ukajikuta umesahau ulikuwa unaenda wapi. Au ulitaka ufanye jambo fulani unajisahau. Umeweka ratiba kwamba ningefanya hiki na nitafanya hiki, inafika wakati unasahau. Na limekuwa ni jambo ambalo linakufanya ushindwe kukamilisha mambo yako kwa wakati, kwa sababu unakuta baada ya kukamilisha jambo fulani unagundua kuna jambo lingine ulisahau kulifanyia kazi. Nataka niombe na wewe, ninaamini Mungu nayemtumikia ataenda kukuondolea hiyo hali. Kitabu cha Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 27, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Huenda kibinadamu hujui namna gani ya kutoka kwenye hali hiyo, lakini kwa Mungu inawezekana. Basi unaweza kukamata kichwa chako, ishara ya kuungana nami katika maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu. Ewe roho ya kusahau, ewe roho ya kusahau, ni roho kamili, unanisikia? Ninakuapisha kwa jina la Yesu. Toka, achia. Toka, achia fahamu hizo. Fungua fahamu kila kifungo. Fungua fahamu kila kifungo. Achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia kumbukumbu. Na kataa roho ya kusahau sahau ikuachie. Kama umetupiwa nguvu za giza, kama kuna magonjwa yaliyo ndani ya mwili wako, yayeyuke kwa jina la Yesu, yayeyuke kwa jina la Yesu, yayeyuke kwa jina la Yesu. Chochote kinachopelekea kusahau kiimani, hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mungu anaweza kuponya, Mungu anaweza kufungua na kufungua kwa jina la Yesu hiyo kamba na kufungua hayo mateso. Toka, toka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu na kufungua. Toka roho ya giza, toka roho ya kusahau, chomoka kwa jina la Yesu. Achia kumbukumbu, achia mipango, achia malengo katika jina la Yesu. Ninakuombea ufunguliwe mahali ulipo, nguvu za giza zishindwe, roho ya uharibifu ishindwe. Moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Funguliwa mahali ulipo, funguliwa mahali ulipo, funguliwa mahali ulipo, funguliwa mahali ulipo. Kila kilichokufunga kikuachie, kila mateso yaliyokufunga yakuachie kuanzia wakati huu. Ninakufungua, ninakufungua. Nguvu za giza zishindwe, nguvu za uharibifu zishindwe. Achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia fahamu, achia kumbukumbu katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea kufunguliwa. Usisahau tena, usipoteze kumbukumbu tena, wala usichanganyikiwe tena. Pokea uponyaji katika jina la Yesu na kufungua kwa jina la Yesu, na kutenganisha na hayo mateso, na kutenganisha na hiyo aibu, na kutenganisha na hiyo vita katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea ufungulivu, usisahau sahau tena, usisahau sahau tena. Funguliwa, funguliwa, funguliwa mahali ulipo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa. Funguliwa, kila kifungo kikuachie kuanzia sasa, kikuachie kuanzia sasa, kikuachie kuanzia sasa. Vifungo vyote vilivyokamata fahamu zako, vifungo vyote vilivyokamata amani yako, vilivyokamata mwili wako, vikuachie kwa jina la Yesu. Funguka kuanzia sasa. Natamka ufungulivu, natamka uponyaji wa akili na afya ya kiroho katika jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji, pokea ufungulivu wa akili, pokea ufungulivu wa kumbukumbu na malengo na mipango yako uliyoipanga ikatimie kama vile ulivyokusudia, na kutenga na hizo nguvu za giza, na kutenga na hiyo madhabahu ya giza, na kutenganisha na hiyo roho ya uharibifu ikuachie kuanzia wakati huu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea wepesi, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kuanzia sasa, funguliwa kuanzia saa hii katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ninaamini Mungu amekufungua. Ninaamini Mungu amekutendea mema. Unaweza karudia maombi haya ukaendelea kuona ufungulivu na kumbukumbu zako zikirejea. Mungu akubariki sana. YouTube channel andika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa au maombi ni dawa. Lakini unatamani kuwasiliana nami moja kwa moja, inbox yangu ya WhatsApp nimekuwekea namba ya WhatsApp hapo, unaweza ukaiandika ili tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp. Mungu akubariki na akutendee mema. Amen.